Kwa ajili ya kumwaga kule Zanzibar.
Nani mwisho? Wewe usitupande kichwani, usitubue nyongo wewe kijana. Usituvuruge, unamsikia huyo? Diarra mechi ya mwisho umetumwa wewe? Aende wapi Diarra? Wapi Diarra aende ndugu yangu? Azizi walipomtaka kwa nguvu aondoke tulimbakisha hapa. Uongo kweli? Tukamuongeza na mkataba hapa. Msimu huu Azizi tukaona mashindano makubwa yamekuja na player anahitaji opportunity ya kucheza mashindano. Klabu hii haiwezi kuwa gereza la kufungia wachezaji milele. Mnafanya discussion pande mbili, mnakubaliana for the interest ya mchezaji na klabu, mnafanya biashara. Sasa Diarra bado interest yetu kubakia kwetu ni kubwa. Yaani sisi tukitazama sokoni bado Yanga inamhitaji Diarra. Sasa kuliko nimuuze Diarra nikatumia hela kusajili pin nyingine, alafu nikaja kuchomesha, si bora niongeze hela kwa Diarra abaki. Ni simple mathematics. Kwa hiyo Diarra shehe wangu aliyekwambia na yeye kahadithiwa. Diarra kiukweli kabisa, niwaambie ukweli, anachukizwa mno na hizo comparison mnazozifanya. Hivi mmegundua msimu huu ziko mechi Diarra aliamua kuto kucheza, kutoa nafasi kwa wenzake kwenye benchi. If issue ni clean sheet, ziko mechi Djigui Diarra aliamua tuko watatu, wenzangu wacheze. Abu Twalib Msheri mkacheza mechi hizi 4 msimu huu, zote kachukua clean sheet 4. Elewa vizuri, mechi 4 kacheza plus ya mwisho ya Dodoma 4 kachukua clean sheet Msheri. Imagine Diarra angekuwa mbinafsi, ana clean sheet ngapi sasa? Plus hizo 4. Unaelewa sijui? Ndio maana yeye amefika katika stage ambayo anasema nimegundua kuna watu wengine ambao wanatakiwa wajifunze kwangu, wanaaminishwa hao ni washindani wangu, na ndio maana wanaingia chaka. Juzi kule Tanzanite kwa lao uliona kilichotokea? Mtoto ambaye anatakiwa ajifunze kwa Diarra akataka kuwa Diarra, akaitia mali kaisikilizia hiyo, kuja kushtuka ipo kwenye kamba. Hii inamkwaza ile kitu, ila kwa sababu unaona ameenda ucomment pale pale kwamba I am the best, yeye ni bora. Yaani hahitaji hizo comparison zenu. Djigui anajua yeye ni bora, na sasa hivi ameanza kushare ubora kwa wenzake. Yaani nilitegemea labda season ikiisha umoja wa magolikipa Tanzania umuite Diarra afanye kozi. Yaani umoja wa magolikipa uungane umuite Djigui Diarra aanze kutoa seminar. Jamani, ukirudishiwa mpira unatuliza hivi. 1v1 hivi. Kupiga ni hivi. Atoe seminar, sio kushindanishwa. Diarra ashavuka hizo level, ni mwalimu wa hawa magolikipa. Level yake ni ya juu mno Djigui Diarra. Amekujibu hadi umeondoka eh? Umalizika eh? Sawa, umaliza. Swali karibu.
Kwa habari ya Mzize dili lake limeendaje?
Safi sana. Kauliza swali la Clement Mzize. Mzize, kwanza ni kweli tumepokea ofa nyingi sana zinazomhusu mchezaji Clement Mzize, na kwa ahadi ambayo rais wa klabu yetu aliitoa kwa Clement tukiwa South Africa kwenye maandalizi ya msimu huu wa 24-25, wakati Mzize ana extend mkataba wake, ahadi yake ilikuwa moja kwamba I'm going to fight this season, lakini naomba fursa ikija na mimi nifikirie kufanyaje kuniuza. Kwa hiyo tumepokea ofa nyingi, na ofa zikishafika mezani, kinachofuatia namba 2 ni mazungumzo ya club na mchezaji kwanza, kwamba zimekuja ofa A, B, C, D, tusikilize ofa ipi katika hizi 4. Mchezaji ndio anaamua, mimi nataka niende nikacheze timu fulani. Baada ya pale ndio mnafungua mazungumzo na hiyo timu kujibu ofa yao. Mkishafungua, mkishakubaliana, mnairuhusu hiyo timu izungumze na mchezaji kwenye personal agreement. Wakishakubaliana, deal inakuwa imekamilika. Kwa hiyo sasa hivi tupo kwenye stage ya kumwacha Mzize amalize msimu vizuri, alafu baada ya hapo tukae naye tu discuss hizo offer, na yeye sasa atatuambia Bana, kwa hizi ofa niende hapa, au kwa hizi ofa hizi bado mimi nasalia Yanga kwa mwaka mwingine. Hatutamfunga. Atakachokiamua tutakifanya. Swali bado. Twende.
Kwenye picha au
Jamani, tumieni muda vizuri. Maswali ya leo haya yanaulizwa hapa nayajibu, sitajibu tena.
kwenye bango la ubingwa tumeona kuna picha ya Baleke ambaye alicheza kidogo alafu tukaona hayupo kwenye squad tena.
Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa huu. Jean Baleke ana mchango wake kwenye ubingwa ambao Yanga tumepata. That's football. Kivipi? Sio tu kwamba amefunga, acha mbali hoja ya kufunga. Mchezaji kuingia tu kwenye pitch kuipambania timu ni mchango tayari. Kwa hiyo Baleke ni miongoni mwa wachezaji walioitumikia Yanga msimu wa 24-25. Ana mchango wake kama ilivyokuwa kwa Aziz Ki, kama ilivyokuwa kwa wengine. Ana mchango wake. Kwa hiyo sisi sio watu wenye roho mbaya kwamba mchezaji kaweka mchango wake alafu kwenye mafanikio tukamsahau. Haijalishi ni kidogo ni kikubwa, tunasema asante kwa mchango ambao ameweka kwenye timu. Kwa hiyo tunamshukuru Bwana Jean Baleke, alikuwa sehemu ya timu yetu na ametusaidia kupambania ubingwa msimu huu. Tunasema asante. Maswali yamekwisha eh? Karibu.
Msemaji, kuna bango linatembea, mtoto amerudi nyumbani.
Wewe nani kwanza?
Naitwa Salome.
Salome Media gani?
Mtanange TV.
Mtanange TV? Kwa sijaona wewe yako umenishtua.
Ipo, kuna taarifa kuhusiana na mtoto amerudi nyumbani akizungumziwa Feisal Salum mtoto. Vipi kuhusu hii taarifa, msemaji?
Kuhusu Feisal Salum Fei Toto. Kwanza tuliyemaanisha mtoto karudi nyumbani. Naona juzi sijui mjumbe wetu aliposti mtoto ambaye tulimaanisha karudi nyumbani alikuwa Engineer Hersi Said. Hersi kwa sababu alikuwa Marekani akarudi nyumbani Tanzania. Ndio tulimaanisha mtoto wetu engineer amerudi nyumbani. Nyie sio mkaichukuaje hiyo kwamba ni mchezaji, lakini Yanga tulikuwa tunamaanisha mtoto arudi nyumbani ni engineer, alikuwa Marekani kimasomo amerudi Tanzania. Lakini kuhusu huyo mchezaji ulimsema Feisal Salum ni mchezaji mzuri mwenye uwezo wa kucheza kwenye klabu yetu. Hakuna timu hapa Tanzania itadharau au itabeza uwezo aliokuwa nao Feisal Salum. Ikitokea nafasi na ripoti ya mwalimu ikapendekeza tunamhitaji huyu mchezaji, uongozi utafanya jitihada za kumrejesha nyumbani. Kama ripoti ya mwalimu haitaelekeza mahitaji ya huyo mchezaji, labda waliokuwepo wanafanya vizuri, hatutamfuata huyo mchezaji. Kwa hiyo kwa sasa hivi jambo la huyo bwana halipo kwenye upande wa uongozi, sababu hatujapokea ripoti ile ya eneo lile. Unajua kocha anaweza akatuletea department fulani, naombeni mboreshe hapa. Department boresheni hapa. Kwa hiyo kwa Feisal bado jina lake mwalimu hajalileta. Na uzuri mwalimu si anamuona hapa. Kwa hiyo hajalileta. Akilileta tu engineer atafanya hiyo kazi inshallah. Swala
Nje ya usemaji wewe ni mchambuzi. Faisal akiingia kwenye kikosi cha Yanga
kumekucha. Kumekucha. Swali lake mmelisikia wewe? Eti nje ya usemaji wewe ni mchambuzi, Feisal akiingia atamweka, anaweza kata benchi she. Timu ni wachezaji 27, 28. Haimaanishi ukisajiliwa Yanga una garantia kucheza. Anaweza akasajiliwa na bado mwalimu akamwona anafaa kutokea benchi, na kutokea benchi sio mchezaji mbaya. Ni maana na Mzize katokea benchi katufungia goli la ushindi. Kwa kutokea benchi hakuna perception kwamba wewe ni mchezaji wa kawaida. Unaweza kutokea benchi na ubora wako na ukawa na msaada kwenye timu. Bwana, nimekujibu kiungwana kweli rafiki yangu. Mpaka nimejishtukia yani. Ilikuwa ni muache tu huyu. Bwana, ndugu zangu nashukuru sana. Tutawapa sasa ratiba kamili kwa ambao mtakuwa mna nafasi, twende mkashuhudie ngamia akishuka. Mtaokuwa na muda tutawaalika twende tukashuhudie ngamia wetu akichinjwa leo, na kesho tunakaribisha makao makuu kuja supu ya ngamia. Asanteni sana.